Kwa mujibu wa familia hii, wanadai kuwa wananchi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kijiji walifika hapa kisha kuweza kufanya uhalifu huo.
Naitwa Ngusa Konya, ni mkazi wa kijiji cha Mwabadimu. Mimi tarehe 19 mnamo wa saa 2 usiku alikuja hapa mwenyekiti wa kijiji, alikuwa na kikundi cha watu. Mwenyekiti wa kijiji huyo alikuja kunivamia, akaanza kurusha mawe. Mwenyekiti wa kijiji alikuwa na mapanga na mikuki ambao na mafimbo. Huyu mwenyekiti wa kijiji alifika, alianza kutupika mawe, mimi tukakimbia. Nikakimbilia kijiji kinaitwa Mwaunkwaya. Kesho yake ilikuwa tarehe 20, ambao ni mwenyekiti wa kijiji huyu alikuja tena na watu na kikundi chake. Alikuja tena kuvunja nyumba zote kwangu na nguo pamoja, kila kitu alivunja. Alikuwa na lita 20 la petroli, alikuwa anawapa watu wake, wakaanza kuvunja kwangu, niko nichomea kila kitu, nachomewa kila kitu, nguo za watoto kwenye familia yangu. Alichoma kuku 35, halafu na nguo pamoja cha familia nzima. Halafu nilikuwa na nguruwe 8, aliwaua nguruwe 6, wakawachoma, wakawakia wawili tu.
Na nyumba ngapi zimechomwa?
Nyumba hapa nyumbani ni nyumba 10, za uloko ni nyumba 2, za matope nyumba 8. Senda zilikuwa nyumba 2 za uloko na ya tope 1. Alitelekeza yote hizo, alichoma.
Mwenyekiti ametukimbiza hapa, ametuchomea nyumba zetu, tusaidiwe na nani? Tumekaa hapa tu, hatuna msaada wote, hata msaada hatuna, hakuna msaada. Tumeteseka tu hivi, tumeishi hapa tu, tumekaa hapa, tumelala nje hapa, hata chakula hamna, tumechoma hata tuhindi tuliochopatikana kwenye mashambani. Tumechomewa nguo, hata vyombo, hata kitandani, hata kuku wala nini hatuna kabisa. Sasa hivi tumekaa hivi hivi tu. Tumeomba serikali tusaidie hili janga hili limeshatendeka.
Sisi shuleni hatuendi, manake nguo zote tumechomewa, zimeungua, hata madaftari yote yamechomwa, yameungua. Mimi na wadogo zangu hapa tunachomaga mahindi, asubuhi tunachoma mahindi, mchana tunachoma mahindi, tunalala hapa hapa kwetu. Sisi hapa kwa kweli, mimi nilikuwa naomba serikali, kama serikali nilikuwa naiomba ombi itusaidie kuhusu na janga lililotutokea hapa nyumbani kwetu.
Kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa kijiji hiki, wameeleza kuwa chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa mashamba uliokuwepo baina ya familia hii na mmoja wa wananchi ndani ya kijiji hiki.
Chanzo cha tukio kupigwa mwano ilikuwa tarehe 20 mwezi wa kwanza. Na maana nani ndugu Ngusa Mkula alikuja kwenye mashamba kuvuna mahindi. Baada ya kufika kwenye shamba akaanza kukata mahindi, na baadaye wake wa Ngusa Konya walimkuta kwenye mashamba. Baada ya kumkuta wakampigia mume wake simu ya kwamba kwenye mashamba kuna Ngusa amekuja kuvuna mahindi. Baada ya kupata taarifa hiyo, Ngusa akatoka nyumbani kwenda kwenye mashamba, akamkuta Ngusa Mkula akiwa na wake zake wawili. Wakati huo Ngusa Konya alikuwa na panga pamoja na mkuki. Akamuuliza Ngusa Mkula kwamba ni kwa nini umekuja kwenye maeneo yangu kuja kuvuna mahindi. Ngusa Mkula naye akajibu, hili eneo ni la kwangu, ni mali yangu. Ngusa Konya akasema, sitaki nikuone kwenye eneo langu. Ngusa Mkula naye akajibu, kama ni hivyo basi nitapiga mwano kwa sababu hili eneo ni la kwangu. Basi ndo chanzo cha mwano, wakapiga mwano. Wananzengo walipokuja kwenye tukio waliwahoji wote, Ngusa Mkula pamoja na Ngusa Konya. Ikabainika kuwa Haki ya mashamba ni ya Ngusa Mkula. Wananzengo wakaamua kumuomba faini ndugu Ngusa Konya shilingi 100,000 ya mwano. Ngusa Konya akasema sina hela tena, naenda nyumbani. Akaondoka kwenda nyumbani. Wananzengo walimfuata nyumbani kwake kwa ajili ya kumuomba hiyo hela faini ya mwano. Walipofika wakaendelea kumuomba, akasema kwamba muda umeisha wa kukaa nyumbani kwangu, tena ondokeni hapa. Akaingia nyumbani mwake, akachukua panga pamoja na mkuki. Wananzengo walikimbia, wa mwano wakakimbia. Ilikuwa mida ya usiku, mida ya saa 4 usiku wakakimbia. Na baada ya kukimbia, walikimbia kutoka nyumbani kwa Ngusa Konya eneo kama mita 100. Wana mwana walisimama wakajiuliza, ni kwa nini huyu jamaa inaonekana na makosa, halafu tunamwomba faini, halafu anachukua silaha. Itabidi kesho turudi wote hapa wa mwano kwa ajili ya kuomba faini yetu. Kesho yake wakaamka na kuendeleza kupiga mwano, wakaelekea kwa Ngusa Konya. Walimkuta Ngusa Konya hayupo pamoja na familia yake. Wananzengo wakaamua ya kwamba hakuna sababu ya kuendelea kukaa eneo hili huyu bwana Ngusa Konya, kwa sababu imebainika ni mhalifu. Wananchi wa mwano wakaamua kushusha nyumba zote na kuchoma moto.
Mimi kwa majina naitwa Imeli Sayopi, mwenyekiti wa kijiji cha Mwabadimu. Ni kweli tukio lilitukia, lakini kilichosababisha ni kugombania mashamba kati ya Ngusa Mkula na Ngusa Konya. Kwa kweli, mwandishi wa habari, mimi hapo sihusiki. Yaani anasema tu, lakini mimi sijahusika, na mimi sikuwa na ugomvi naye, na tulikuwa hatujagombana naye.
Kama mwenyekiti wa kijiji na wewe ndo mlinzi wa amani na usalama kwenye kijiji chako, je, wananchi walichokifanya ni sahihi? Ni ndivyo inavyotakiwa kujichukulia sheria mkononi au walitakiwa wafanye nini?
Kwa kweli, mwandishi wa habari, walifanya si sahihi, lakini maamuzi ya wananchi ni magumu wakijaa hasira. Maana yeye aliwajaza hasira kwa kuwachukulia silaha. Maana wao walikuwa wanaomba tu faini ya kawaida, lakini yeye akasema kwanza kwamba ngoje nikae kwanza nivute bangi, alafu baadaye nitajua la kufanya. Na ni kweli alipomaliza kuvuta bangi akaingia ndani, akatoka na panga na mkuki, wakaogopa wakakimbia. Walipokimbia kwa kweli ilikuwa ni usiku. Kesho yake wakarudi tena, ndo waliamua kufanya maamuzi kama hayo, lakini maamuzi menyewe si sahihi.
Nyie kama kijiji mnachukua hatua gani?
Sisi kama kijiji hatua za kuchukua yenyewe walifanya vibaya lakini kwa kuwa ni wananchi tumeshindwa la kufanya.